Gilly Bonny Online TV.
Swala Mkristo kuombea na Muislamu ni ngumu sana kwa nchi yetu kulifanyia kazi. Ibaki jambo la moyo wa mtu. Mimi hapa chifu mzee wa upako nakuwa ni waziri wa mambo ya ndani, Muislamu. Kuna jambo la nchi, kuna viongozi wa dini wa Kristo hapa, Waislamu hapa. Nafanyaje? Nitasema Wakristo msiombe, mimi Muislamu. Kwa hiyo lazima unaposema jambo angalia mbali zaidi. Sio unaelewa vizuri? Mimi nimekuwa kwa mfano mimi bwana mkubwa nani huyu? Huyu marehemu aliyetangulia mbele ya haki. Anasema bana kuna mashehe watuombee dua. Haya, anaomba sasa dua shehe wa Kiislamu. Huyu ni Mkatoliki. Akasema mimi sikubali. Lazima, kwa sababu lazima ujue. Mimi naamini mimi Mkristo siruhusiwi kuombewa na Muislamu. Mimi hairuhusiwi kabisa. Lakini naamini Yesu angekuwepo leo angeamua vinginevyo. Mazingira wakati Biblia inashuka sio ya sasa. Wayahudi wote walikuwa ni nchi yenye dini moja. Mungu sio mashine kwamba kama hii taa tu kisha ina seti na hapo hapo. Mungu ni nafsi. Na ndio maana mambo mengi ambayo Mungu aliyasema karne zile alilenga mazingira. Alilenga utamaduni. Mahubiri yote ya Yesu alizingatia magugu, sijui ngano, sijui tundu la sindano, ni mazingira. Naamini Yesu angekuwepo leo, ningemuuliza mwalimu, hivi naweza kuombewa na Muislamu au hapana? Akaniambia hapana, ombewa kwa maslahi ya umoja wa nchi yenu, mshikamano wa nchi yenu. Akiomba Muislamu mheshimu, funika macho. Kwa sababu kuombewa dua na Muislamu haina maana mimi nakuwa sio na saiti Ukristo. Wewe si mimi na mafikiri zangu wewe ni Waislamu, mashehe kibao. Ambao mzee wako ubarikiwe. Sema amina shehe. Sasa ile ndio nafasi sijabatizwa. Japo Biblia inakataa, lakini lazima ujue kwamba mazingira ya sasa unasemaje kuhusu Muislamu kuombewa na Mkristo. Mnakwenda kule kuombea, kumwombea waziri mkuu. Padri wa Katoliki omba, Mungu Baba, kwa jina la Mungu Baba na Mtakatifu, utaambia waziri mkuu usiende. Utaambia hivyo. Hawa ni makafiri, usiombewe na unaharibu umoja wa nchi inayosema haina dini. Haya, mimi Muislamu anakuja mchungaji, katika jina la Yesu Baba shuka kwa nchi yetu, mbariki waziri wetu mkuu mzee wa upako, waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano mzee wa upako, mbariki. Mpaka mimi nasabiri onda kwa nitakuwa waziri mkuu. Waziri mkuu mbariki mzee wa upako. Nasema katika inabidi nikubali kwa maslahi ya umoja na mshikamano wa taifa letu. Kwa hiyo mimi sijui hayo mazongozongo ya huyo shehe wa mkoa na huyu alilenga nini, lakini nasema mimi nahitaji maombi ya Muislamu. Kama Muislamu ataniombea dua bila kunisilimisha, sasa kuna shida gani? Sasa aniombea niwe na hela, niwe na afya nzuri, nisiwe na magonjwa. Sasa aniombea dua. Nisikabwe na wachawi usiku. Sasa dua ina shida gani? Ila kama sasa masharti ya kuniombea uwe Muislamu, sasa ai bwana, hapana kusilimu hapana. Wewe omba tu, lakini kusilimu hapana. Na kama mtu anasema mimi ndakuombea Muislamu, nataka ubatizwe, ambia omba huko. Tausi nisogelee. Lakini omba. Kwa hiyo nadhani mimi nasema tunahitaji maombi ya Waislamu kama nchi. Tunahitaji maombi ya Wakristo kama nchi. Bora maombi hayo yanalenga kuletea mema nchi yetu, yanalenga kuimarisha umoja na undugu wetu. Kama kuna watu nakuwa nimewauza wanisamehe, lakini sina budi kusema hivyo. Sasa siwezi kusema kwamba Wakristo msiende kuombewa na Waislamu, mimi siwezi.
Ni huduma. Kwa hiyo Biblia hakuna kustaafu. Ndio maana shetani alifukuzwa mbinguni, lakini utaalamu wake hakunyang'anywa. Utaalamu wake ule ule wa kutapeli watu na kudanganya watu, ila alifukuzwa mbinguni. Anafukuzwa cheo tu, unaondolewa cheo, lakini huduma iko pale pale. Na ndio maana hata hapa niko kwenye madhabahu hii. Hivi vyombo vya habari ni madhabahu, nazungumza habari za mwanadamu, habari za maisha ya mwanadamu kimwili na kiroho. Na habari ya Dr. Mwaka na viongozi wa dini sisi, watu wengi wameizungumza, lakini mimi nachoona shida imetokea wapi? Shida ni kwamba wale timu ya ushindi imefungwa. Mara nyingi timu ya ushindi ikifungwa kuna shida kweli. Maana Dr. Mwaka amewasema viongozi wa dini ambao mara nyingi sisi tunawaambia watu mapungufu yao. Kwa hiyo timu ya ushindi imefungwa. Ikifungwa timu iliyozoea kushinda, kelele haziishi ujue.
Lakini pia mimi sioni kama kuna watu pengine tafsiri tu wamekosana kwenye tafsiri au kwenye mitazamo. Hakuna shida ujue. Tunahitaji watu wazungumze pia kwa nidhamu, kwa viongozi wote, wawe wa dini wawe nani, tunahitaji wazungumze kwa nidhamu. Lakini pia tunahitaji tuambiwe ukweli hata sisi pia kama kuna mapungufu. Na nimeona Dr. Mwaka aliongea mazungumzo ya kisayansi sana. Kama hujamsikiliza vizuri utaona kama amekosea. Lakini aliongea kisayansi mno, akasema kuna baadhi. Sasa baadhi hajamtaja mtu huyo. Kuna baadhi ya viongozi wa dini wana mapungufu. Na huyu sio anasema Dr. Mwaka, kwa sababu amesema kwenye vyombo vya habari. Haya wanasema watu miaka mingi, na haya hata Yesu alisema kwenye Mathayo sura ya 7 mstari wa 15. Anasema jihadharini na manabii wa nini? Wa uongo. Sulemani alipooa wake za kipagani, wapagani, tena Mungu alimwambia nakupa hekima, omba utakalo. Wameanguka. Hayo yote yameandikwa tujifunze, sio kwamba kutukashifu. Tujifunze, na Biblia imeendelea kuandika hao. Tunawasoma mpaka leo, tujifunze. Kwa hiyo wakati mwingine Dr. Mwaka labda alisema kwenye vyombo vya habari na akatuini kweli, ametumia akili sana kwamba kuna baadhi ya viongozi wa dini, na sisi wenyewe hata kwenye madhabahu tunahubiri, kuna baadhi ya wenzetu wana mapungufu, lazima tukubali baadhi. Na mtu akisema baadhi hakuambii wewe. Wewe ukilalamika basi uko miongoni mwa hao baadhi, mwenyewe umeingia. Na sikuona mimi hili kama ni tatizo ujue. Wakati mwingine ni kupambana na kweli, hatupambani na mtu aliyesema kweli. Na mambo matatu, ndugu mtangazaji. Jambo la kwanza, kweli haiungui. Hata mkimchoma moto aliyosema kweli, kweli itabaki kwamba hii ni kweli. Kuna baadhi ya viongozi sisi wa dini tuna mapungufu, na ndio maana hata madhabahuni sisi kama Wakristo tunatubu sisi na waumini wetu wote, hakuna aliye mkamilifu, tuna mapungufu. Hata yule anayesema ana mapungufu, anayetangaza msamaha wa dhambi ana mapungufu. Kuna baadhi, na mimi nakubali hiyo, hiyo haitafutika milele. Kwa hiyo kweli huwa haiungui. Mtamchoma moto waliosema kweli, kweli itabaki. Tafsiri ya pili ya kweli, lazima mtu akasirike. Uliyemwambia kweli kama hajakasirika, hiyo sio kweli. Na kama hajakasirika hana akili timamu, huyo ni msukule. Ukiona amekasirika, huyo mtu ana akili timamu, atapona. Kwa hiyo wakati mwingine kweli ndio ile sisi hatugombani na mtu aliyesema leo, tunagombana na ile kweli yake unajua. Jambo la tatu la kweli, uende pembeni ukaseme japokuwa pale nimekasirika, lakini alichosema ni kweli. Hiyo utakuwa na amani. Ukigoma utapambana, upambani na mtu, unapambana na kivuli cha kweli. Kwa hiyo wakati mwingine, na pia jambo hapa lingine linalofuata, Dr. Mwaka ni mfanya biashara. Wakati mwingine mtu anawezekana anafifia wakati mwingine kwenye kujulikana. Kwa hiyo amerusha bomu kwa viongozi wa dini, viongozi wa dini wakampaisha wenyewe. Hapa Dr. Mwaka amewin. Ametushinda kweli, ametumia akili ya kisayansi. Lakini mimi naamini kabisa hakuna kosa lolote, hakuna tatizo lolote. Tunahemuka bure tu, na mtu amesema, wewe unayepokea ndio mwenye matatizo. Mimi hapa akiniambia mchungaji Ananja unauza bange, mimi nikikasirika ndio mwenye matatizo ujue. Kama siuzi bange kuna shida gani? Na mtu amesema baadhi ya viongozi wa dini, na mimi sishiriki hilo jambo, kuna shida gani? Na Biblia yenyewe inamruhusu, imesema jihadharini na manabii wa uongo. Madhabahuni sisi kama Wakristo tunatubu sisi na waumini wetu wote, hakuna aliye mkamilifu, tuna mapungufu. Hata yule anayesema ana mapungufu, anayetangaza msamaha wa dhambi ana mapungufu. Kuna baadhi, na mimi nakubali hiyo, hiyo haitafutika milele. Kwa hiyo kweli huwa haiungui. Mtamchoma moto waliosema kweli, kweli itabaki. Tafsiri ya pili ya kweli, lazima mtu akasirike. Uliyemwambia kweli kama hajakasirika, hiyo sio kweli. Na kama hajakasirika hana akili timamu, huyo ni msukule. Ukiona amekasirika, huyo mtu ana akili timamu, atapona. Kwa hiyo wakati mwingine kweli ndio ile sisi hatugombani na mtu aliyesema leo, tunagombana na ile kweli yake hiyo. Jambo la tatu la kweli, uende pembeni ukaseme japokuwa pale nimekasirika, lakini alichosema ni kweli. Hiyo utakuwa na amani. Ukigoma utapambana, upambani na mtu, unapambana na kivuli cha kweli. Kwa hiyo wakati mwingine, na pia jambo hapa lingine linalofuata, Dr. Mwaka ni mfanya biashara. Wakati mwingine mtu anawezekana anafifia wakati mwingine kwenye kujulikana. Kwa hiyo amerusha bomu kwa viongozi wa dini, viongozi wa dini wakampaisha wenyewe. Hapa Dr. Mwaka amewin. Ametushinda kweli, ametumia akili ya kisayansi. Lakini mimi naamini kabisa hakuna kosa lolote, hakuna tatizo lolote. Tunahemuka bure tu, na mtu amesema, wewe unayepokea ndio mwenye matatizo. Mimi hapa akiniambia mchungaji Ananja unauza bange, mimi nikikasirika ndio mwenye matatizo ujue. Kama siuzi bange kuna shida gani? Na mtu amesema baadhi ya viongozi wa dini, na mimi sishiriki hilo jambo, kuna shida gani? Na Biblia yenyewe inamruhusu, imesema jihadharini na manabii wa uongo, jihadharini na Wakristo wa uongo na wachungaji wa uongo.
Watakuja manabii wa uongo. Kwenye Biblia huko kwenye Ezekieli inasema mimi nawapinga wachungaji wazinzi. Biblia imeandika kabisa, wapo wachungaji walevi. Biblia imeandika. Sasa Dr. Mwaka wala hajasema jambo jipya, ndio yale yale. Mimi naona watu sio wamelipuka kwa ajili ya nini? Ndio wamempa kiki kabisa, ndio wamemuinua kujulikana zaidi. Wakati mwingine tutumie hekima, tutumie maarifa. Tunawapaisha watu bure tu, tunatoa misuli bure, tunatukanana bure. Na sisi tunaanza kusema na wewe tunajua mambo yako. Huo ni utoto. Tungesema mapema. Huwezi kwenda mahakamani umeshtakiwa pale pale kwa hakimu unanyosha kidole. Na mimi nimemwona juzi ameiba. Hakimu asikilizi, anasikiliza ile la kwanza. Mbona hukusema mapema? Hayo mambo ya kitoto. Tuache utoto, wakati mwingine tukue. Sasa na sisi tutaweka wazi mambo yako. Watu wengi wanaona mnasema kwa ajili mmesemwa tayari. Acha aseme kama hakuna vitu kama hivi. Kama mimi siko miongoni mwa baadhi inanipa shida gani? Nikiwa miongoni mwa baadhi nijirekebishe. Tayari hao waumini wengine wamenyamaza, tunasali na humo humo. Wengine wanatujua tunasali na humo humo. Ila Mwaka ameamua kusema kwenye vyombo vya habari. Shida angesemea katika maeneo yale yanayotuzunguka isingekuwa shida. Amesema kwenye jukwaa kubwa la vyombo vya habari, kila mtu anajua, ndio imekuwa shida. Hapa hakuna shida yoyote. Mimi nafikiri hata mjadala huu hatuna sababu ya kuendelea nao, ya kutoana misuri. Kwani Mwaka ndio Mungu? Hata akisema kuna watu wazinzi unaogopa atakupeleka jehanamu? Wewe si utubu kama mambo yako vibaya. Yaani akisema Mwaka unatetemeka, akisema Mwaka. Yeye akisema rais si ndio unaenda kujinyonga? Kwani Mwaka anakutisha Dr. Mwaka. Tutatoa misuli, tutampeleka mahakamani. Kwa lipi? Na amesema baadhi atatushinda kirahisi ujue. We uko miongoni mwa baadhi. Nilitaja jina la mtu. Yaani sisi wa viongozi wa dini tumekwenda shule, tumesoma falsafa, tumesoma psychology, tumeshindwa kida la jambo dogo, neno baadhi linamlinda. Baadhi ya viongozi wa dini linamlinda. Umpeleke mahakamani atasema wewe uko miongoni mwa baadhi niliowasema. Hakuna sababu ya kwenda mahakamani, hakuna sababu ya nini. Tusemezane naye, tumwambie kama umeona tatizo, wakati mwingine usiliseme wazi, tuhifadhi basi, njoo tusemezane pole pole. Huwezi kumdhalilisha mtu kwa unasema wazi, lakini kama unasikia amani kusema wazi, sema, tujirekebishe. Kama wakati mwingine tunakemea watu, na sisi pia turekebishwe. Kama tunaonya watu wasifanye dhambi, na sisi pia watuambie. Hayo ndio maisha. Hakuna mtu aliye mkamilifu duniani. Kwa hiyo mimi sioni kama kuna sababu kubwa. Na wakati mwingine tumeshindwa, tumetoa misuli sana, tumeonekana kama vile hatuguswi sisi. Kama vile hatuambiwi matatizo yetu. Wakati turuhusu kuambiwa. Mimi wakati mwingine nilikuwa na ibada zangu, ibadani naruhusu nani ana swali. Watu walikuwa wanasema watakutukana huko, kwani kuna jambo jipya duniani? Kama kweli nitajirekebisha, kama sio kweli nitanyamaza. Nasonga mbele. Na mtu anakuwa ametoa ile hasira yake, ametoa maumivu yake. Na nilikuwa nauliza ibadani, nani ana swali? Watu wanaogopa sana, maana hatujazoea kuambiwa ukweli. Hatujazoea. Tumezoea kuambia watu ukweli, tubuni, tutaenda motoni, tutaenda jehanamu. Sisi hatujaambiwa, we mwenyewe je? Maana Paulo anasema nisiwe mtu wa kuwahubiri wengine, nami nikawa mtu wa kukataliwa. Ameiona hiyo ujue? Kanisa la Efeso ilikuwa kanisa la shughuli. Korinto kulikuwa na ibada za uzinzi, Paulo ameenda. Mambo yako mengi kwenye maisha yetu, tuna mapungufu pia mengi. Sasa mtu akisema tusilalamike, na hajamtaja mtu jina, unamshtaki, utashindwa kesi kirahisi sana. Tunahitaji kutulia. Sisi ni baba, sisi ni viongozi. Hata mtoto akitukana tunahitaji kutulia kwanza, tusipambane. Tunaenda pembeni kama wazee, tunasema jamani, mambo yameshaanza kuwekwa wazi. Kama kuna mtu miongoni mwetu aliyesemwa ajirekebishe. Hawa watoto wanatupenda, wanatuambia ukweli. Kwa hiyo kama amesema baadhi, hamna shida bwana, hamna kosa, hana kosa wala hana kesi. Kupambana naye ni kujidhalilisha tu. Kupambana naye ni watu kutuona tuna mapungufu ya kutafakari mambo. Kupambana naye ni kujiona kama sisi miungu hatuguswi. Watu wanatujua wapendwa, viongozi wenzangu wa dini wanatufahamu sana. Walionyamaza wanatuvumilia, wasioweza kuvumilia wakati mwingine wanasema. Kama hajakutaja jina unapambania nini? Mtu apite tu anatangaza na mic yake anasema hapa kuna wezi, hapa kuna wezi. Wewe unatoa misuli. Nani mwizi? Wewe ndio mwizi moja kwa moja. Maana hujatajwa jina.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.